Wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii ya mwaka huu imebeba maudhui yanayodhihirisha mchango mkubwa wa wanawake katika uchumi wa nchi na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Aidha, kauli mbiu hii inabeba ujumbe muhimu wa kupaza sauti ya kuimarisha haki za wanawake ili kuondoa ubaguzi wa kijinsia katika nyanja tofauti za maisha ikiwemo elimu, ajira, afya na uwakilishi katika ngazi za wanawake duniani. Tutambue kuwa Mamlaka ya Mapato Tanzania imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanawake watumishi wa mamlaka wanapata haki na haki zao kama inavyoainishwa katika sheria na kanuni za utumishi wa umma. Kwa mujibu wa sheria na kanuni ya miongozo mbalimbali ya utumishi wa umma ya mwaka 2019 na kanuni zake za 2022, kanuni za kudumu za utumishi wa umma au standing order za mwaka 2009 pamoja na kanuni za utumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na marejeo yake ya mwaka 2017, haki zifuatazo zinatolewa kwa mtumishi mwanamke bila ubaguzi wowote. Mtumishi mwanamke anapojifungua mtoto mmoja anapata siku 4 za mapumziko, na pale anapojifungua mtoto zaidi ya mmoja anapata siku 98. Kupata likizo ya uzazi baada ya miaka 3 tangu apate likizo kama hiyo, na endapo atakosa haki hiyo kikanuni, basi atapewa 6 ambazo ni sawa na siku 42. Miezi usafiri kwenye safari za kikazi, mambo mengine kama mtumishi, ikiwemo muda mrefu ndani. Wanawake mnatakiwa katika, napenda kuendelea kuwa na mfano mwingine ambao kwa namna moja au nyingine wanaonekana kukiuka maadili ya kazi. Hii itaendelea kuwa taswira nzuri kwa wateja wetu tunaowahudumia, na wakati huo huo tukijenga mahusiano mazuri na kuongeza ari ya ulipaji kodi kwa hiari. Sote tunatambua kuwa wanawake ni jeshi kubwa. Mkisimama katika hili mtaleta mabadiliko makubwa sana katika jamii yetu na kuwezesha TRA kutimiza malengo yake ya ukusanyaji kodi kwa maendeleo ya taifa letu, huku tukiunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na mwanamke jemedari Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Aidha, nimefurahishwa sana na kitendo mlichokifanya cha kumtambua na kumzawadia mwanamke mwenzenu ambaye ameibuka kuwa mlipa kodi namba 1 mwanamke nchini kwa mwaka 2023, ndugu Zainab Ansel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Agency kutoka mkoani Kilimanjaro. Hongera Bi mwakilishi kwa niaba ya Bi Zainab kwa kuwa kinara wa walipa kodi wanawake Tanzania kwa mwaka 2023. Hii ni hatua kubwa na yenye umuhimu mkubwa Katika kuleta mabadiliko na kuvutia mwanga kwa wanawake katika ulimwengu. Tunakupongeza kwa juhudi zako katika kazi ya utalii pekee hayo. Na kwa vile leo ni siku ya maalum, naomba niwatakie maadhimisho mema na Mungu awabariki. Asante sana.
Kwa majina naitwa Renalda Gabriel Limo, ni naibu mkurugenzi rasilimali watu na niko chini ya idara ya rasilimali watu na utawala ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mamlaka ya Mapato Tanzania kama zilivyo taasisi nyingine za serikali na binafsi, tunasherehekea pia siku yetu ya wanawake tarehe 8 Machi ambayo inasherehekewa kila mwaka, na sisi tunasisitiza kwenye kauli mbiu yetu hasa iliyokuja mwaka huu ya kuwekeza kwa wanawake kwa ajili ya kuleta maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kama mamlaka tumeweza kuwa na wanawake kwenye nafasi mbalimbali kuanzia safu za uongozi, maeneo ya kimkakati, na vile vile tumeweza kuwaweka watumishi katika yale maeneo ya kuleta maendeleo na ukusanyaji mapato kwa haraka zaidi. Hivyo basi nitoe rai pia kwa taifa na kwa jamii kwa ujumla kuwekeza kwa wanawake katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi, elimu, afya na miundombinu kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo yetu kwa haraka na ustawi wa jamii yetu na taifa kwa ujumla uweze kuongezeka. Ushauri wangu ni kwamba hakuna jambo ambalo anaweza kafanya mwanaume mwanamke anashindwa. Kwa hiyo ni kujiweka tu kwenye utayari na kuhakikisha kwamba anajua yale majukumu ambayo anatakiwa ayafanye kama mkurugenzi. Hivyo basi ni watoe wasiwasi kwamba katika kila kitu kinawezekana kwa mwanamke na kwa mwanaume vile vile. Kwa hiyo ile kauli ya kusema kwamba tunahitaji taifa lenye usawa ambalo linaweka uwiano baina ya mwanamke na mwanaume hasa kwenye safu za uongozi kama hivi ukurugenzi. Kwa hiyo nawasisitiza tu kwamba wasiwe na mashaka, ni jambo ambalo linawezekana, ni kuwa na utayari na kuhakikisha kazi wanafanya kwa bidii na kuweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Stella Mwesiumo kutoka idara ya fedha TRA makao makuu. Tuko hapa leo kusherehekea siku ya mwanamke duniani. Kwa namna ya pekee tunashukuru nafasi hii. Katika mwaka huu tunaona tumepewa muda mrefu zaidi ukilinganisha na miaka mingine, huwa tunapewa muda mfupi, lakini kadiri tunavyoendelea tunaona siku inazidi kuheshimiwa. Na wanawake kwa kweli ni watu waliopewa vitu vilivyoshindikana. Kwa hiyo kitu kikishindikana mkabidhi mwanamke. Na kadiri tunavyoendelea kwa miaka 10 ijayo wanawake tutakuwa mbele sana, na wengi wa viongozi watatoka katika kundi la wanawake, kwa sababu tunaona viongozi wanawake wanasimamia kazi zao vizuri na kwa uadilifu, na wanawake wanajitahidi sasa hivi kwa bidii na kufanya kazi kwa bidii na kufikia malengo, kama mlivyoona mlipa kodi mkubwa mwanamke ambaye leo amepewa tuzo katika viwanja hivi na ameonyesha bidii kubwa kutoka kampuni ya Zara ambayo iko mkoani Kilimanjaro. Hivyo wanawake wote ambao ni wafanyabiashara ambao huko kwingine wanaendelea na biashara zao, tunawataka wafanye kazi kwa bidii na walipe kodi kwa maendeleo ya taifa. Tunajua kodi ndio inayowezesha maendeleo ya nchi yoyote, katika miundombinu yote inategemea kodi ya wananchi.
Naitwa Hadija Mohamed Kazaula, ni mtumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, mkoa wa Kodi Temeke. Kwangu kwa siku ya leo ni siku yenye furaha sana kwa wanawake. Kwanza tumependeza, pili tumejitoa mwanga sana na watu wameitikia kwa wito mkubwa sana. Lakini pale vile vile tunapenda kumshukuru Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwani hata bila yeye isingetokea ikafanyika hivi, lakini bado naye karuhusu. Leo ni siku ya kazi na ni muda wa kazi, lakini bado ameona kwamba tufanye sherehe yetu ili tuweze kufanikiwa na tufurahie zaidi. Vizuri sasa hivi hata ukiangalia wanawake wengi sana ni viongozi kuliko hata miaka yote iliyopita. Wanawake tunaweza. Maana kipindi cha nyuma walikuwa wanasema kwamba wanawake hawawezi chochote, lakini sasa hivi tunaongoza na tunaweza na tunaweza kabisa.
Majina naitwa Gloria Urasa, niko idara ya upelelezi wa kodi.
Kipekee kuadhimisha siku ya mwanamke duniani, binafsi nimeipokea kwa shamra shamra na hamasa kubwa, kwa sababu ni siku ya thamani na ni siku ya pekee sana, kwa sababu ukitazama mwanamke ni chombo cha pekee, na kauli mbiu inayotuongoza katika kuwekeza kwa mwanamke, kwa sababu anaharakisha na kurahisisha maendeleo katika jamii, maendeleo katika familia, maendeleo katika uchumi wa nchi, lakini hasa katika imani. Kwa hiyo kipekee tunamshukuru yule ambaye Mungu alimpa neema ya kugundua na kufahamu ya kwamba siku hii iwe ni ya pekee kwa ajili ya kuadhimishwa kwa mwanamke ambaye ni chombo cha thamani sana. Nawashukuru sana. Tunamshukuru mwajiri kwa ajili ya kutambua na kufahamu kuandaa au kutenga muda na siku hii maalum kwa ajili ya wanawake kusherehekea siku hii. Lakini kama wanawake walioko katika taasisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, tunahamasika zaidi kusimama katika nafasi zetu, hasa katika kukusanya kodi na mapato yaendelee kuongezeka kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu.